Mtazamaji, na basi tuangazie makala maalum yanayofichua jinsi baadhi ya shule za binafsi zinavyowabagua watoto hasa wanaoishi na virusi vya HIV. Kwenye makala haya kwa jina Usinichague Usinibague, Saida Swalleh anasimulia kisa cha Elijah Lemaiyan, kijana mwenye umri wa miaka 12 ambaye mwaka jana alihutubu mbele ya kikao cha Umoja wa Mataifa kuhusu HIV. Lakini mapema mwaka huu shule moja ya msingi katika eneo la Ngong imemnyima nafasi ya kujiunga na darasa la sita kwa sababu ya hali yake.
Kwa majina naitwa Elijah Zakari and na mimi ni junior advocate na champion for children living with HIV. Na mimi ninaona tu sawa tangu hata niambia na mamangu status yangu, niliona tu sawa, sikuona kama kitu mbaya. Mungu anajua kwa nini alifanya niishi na virusi, kuna sababu, haiwezi kuwa ya bure.
Akiwa na umri wa miaka 12, wengi humkosea kuwa mtu mzima aliyekwama kwenye mwili wa mtoto, mienendo yakiwa yana utoto, huku fikra zake zikiwa zimejaa mvi. Elijah si mgeni kwa wengi. Hata hivyo, wakati kama huu Elijah angefaa kuwa darasani, lakini tunapokaa chini na yeye na mamake wana uchungu mwingi.
So hivi majuzi tulikuwa tumeshahama kutoka maeneo fulani tukaelekea maeneo mengine, na ni kaunti tofauti, sehemu tofauti kabisa. Kwa hivyo ilibidi tutafute shule sehemu hizi ambazo tulihamia, ambapo ni Kajiado County. Na tulivyotafuta shule akaenda akafanya interview, hakupita vile, alipata 299 marks na akaambiwa hiyo haiqualify yeye kuingia class 7, alikuwa anastahili kuingia class 7. Akaambiwa labda repeat, arudie darasa la sita, na alikubali kwa haraka sana, tukakubaliwa vizuri sana. Alafu tukazidi tukaelezea mwalimu, tulikuwa na mwalimu mkuu, tukamwelezea hali yetu, ili kama kuna tashwishi lolote na shule watuambie na mapema kuliko tukubaliwe alafu labda ilete rapsha baadaye. Wiki ya kwanza ya shule ndo alimiss, but by wiki ya pili nilikuwa tayari, so ninawapigia simu niwaulize account ya shule ili tuweze kulipa fees. Na venye niliwauliza mtoto amechelewa kwa nini hivi? Unajua ashamaliza wiki nzima, amekosa mengi, ni sawa, account ni hii hii, details zote. Alafu nikaulizwa by the way, jina la huyu mtoto ni lipi? Nikawaelezea Elijah, yule ambaye tulikuwa na wewe December. Oh, mama Elijah, in fact naomba tukuwe na mkutano dharura, mkutano mdogo na wewe kesho yake, tuongee mambo kadha wa kadha. Nikasema haina shida, nitakuja. Kufika baada ya dakika 10 hivi tena akapiga. Instinct kwangu mimi ikaniambia hii simu acha ni record, because vile alivyosema tuwe na mkutano after nimemwambia ni Elijah, nilisense tu hapa labda kuna tashwishi. So the next call mi nilirecord just in case kweli kuna tashwishi. Na hapo ndo akaniambia, oh, by the way nimepiga shuleni, unajua siku ya jana na napata kwamba kumejaa kabisa toka class 4 hadi class 7, hakuna nafasi popote. Shule imejaa kabisa, wanafunzi wamejaza. Hai, hakuna nafasi hata kidogo, hata huwezi tu, hakuna hata siwezi wasaidia, lakini mnaweza enda mkaangalia shule fulani, shule fulani.
After tukaenda kwa teacher akatuitikia, nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa ninafurahi, ninasema unajua, kwa sababu sikuwahi kuwa kwa shule ya ghorofa. Sasa nikafurahi sana ninaenda kwa shule ya ghorofa, na nikafurahi naenda kwa shule yenye iko na wanapata marks zile kubwa kubwa. Sasa mimi nilikuwa hata ready, nimefurahi tu sana. Alafu tena The second week tukiwa karibu, tukiwa sasa ndo nataka kuingia hiyo shule, ndo sasa wakaanza kunikataa. Hiyo ndo sasa nikasikia vibaya.
Shule wanaitaja ni shule hii ya kibinafsi inayofahamika kama Naramat, eneo la Matasia ya kaunti ya Kajiado. Ni shule inayosifika kwa kupata matokeo mazuri katika mitihani. Hata hivyo, baada ya kupokea simu ya kutowapa nafasi kwenye shule hiyo, mamake Elijah alijaribu mbinu nyingine.
Hapo ndipo kwanza nikapigia mwenye alinielezea kuhusu hii shule ambaye ni binamu yangu, na hata yeye alishangaa na akasema hiyo sio kawaida. Nikapigia pia jirani yangu nikamwelezea, nikimuuliza kama shule ambaye mtoto wake yuko kama kunaweza kuwa na nafasi. Pia akaniambia ai, Naramat haijai hata siku moja. Basi nikakuwa suspicious. So tukasikizana na mmoja wao akapiga simu kesho yake kuulizia nafasi ya class 5 na akaambiwa ipo, alete mtoto interview. Hapo ndo nikakuwa na hakika kwamba something is not right.
Ikawa ni zamu yetu kama KTN kufanya uchunguzi wa kujaribu kuthibitisha iwapo hakukuwa na nafasi ya mwanafunzi yeyote katika darasa la sita au ilikuwa mbinu ya kumbagua Elijah kwa misingi ya kuwa na virusi vya HIV. Mazungumzo haya yakiwa hivi baina ya mkuu wa shule ya Naramat na mwanahabari mwenza aliyejifanya kama mzazi aliyetafuta nafasi ya kujiunga na shule hiyo katika darasa lile lile alilofaa kuingia Elijah.
Hello, Mr. Odero.
Hello, how are you?
Fine, thank you. How are you doing?
Yes.
Yes, my name is Angela Mweni,
Yes, I'm here.
and I have a child who I would have wanted to join class 6. I don't know if you have vacancies at Naramat.
In class?
Class 6.
In class 6?
Yes.
Well, we are doing the census today, yeah?
Uh-huh.
Then we'll be able to establish this. Are you able to come to school?
Today might be a bit tricky for me because I'm at work, but can I call you later after you finish the census?
Yeah, sure.
What time can I give you a call?
By 2.
Oh, by 2 o'clock.
Yes.
So at least, okay, when you look at your numbers, do you think I can get a space? Because we've been really looking.
Yeah, most likely.
Okay, so we might just get a space, huh?
Yeah, sure.
Okay, fine then. I will give you a call at 2 o'clock, you said?
Yeah, 2 o'clock is okay.
Okay, fine. Thank you so much.
All right, then.
Okay, bye-bye.
Baada ya kukubaliana kuwa kulikuwa na nafasi, tulitafuta mwanafunzi wa darasa la sita ambaye angeweza kufanya mtihani wa kuthibitisha iwapo angekubaliwa katika shule ya Naramat au la. Japo hatukuweza kuingiza kamera zetu ndani ya shule, mamake kijana huyu alitumia simu yake ya rununu kumpiga picha mtoto wake akifanya mtihani na kisha kukubaliwa kwenye shule hiyo.
Nikipeleka huyo kijana mwingine huko aende akafanyiwa hiyo interview na akaitikiwa, hiyo inafanya nisikie vibaya sana. Na wanakataa mtoto mwenye anaishi positive na wanaitikia mwenye ana HIV, lakini na hatufai kudiscriminatiwa sana. Nasikia vibaya kwa sababu hii stigma sasa. Najua sitaki ikuwe nikiingia high school kwa sababu itakuwa ile mbaya sana. Sasa ndio maana hata nilianza mapema kuiongelelea, nataka iishe by high school, nisikuwe na mashida huko high school.
Kama mzazi nimeumwa sana, haswa mimi ambaye nina sauti kubwa sana kwa mambo ya HIV. Nimeongea, naonekana kila mahali, hata kwenye social media niko kila mahali na advocate sana mambo za umuhimu wa kumeza madawa, jinsi ya kuishi bila stigma, jinsi ya watu kuishi na wengine. So mimi of all people tena ikaja kunifanyikia kwamba mtoto wangu amekataliwa juu ya hali yake, because kama naamini kwamba kama kungekuwa na sababu ingine isipokuwa hali yake angetuelezea.
I'm looking for it and I'm finding it. Yes.
Lakini mamake Elijah hakukomea hapo. Baada ya mwanafunzi wetu kukubaliwa, alijaribu tena kumpigia mwalimu mkuu kumuuliza iwapo kulizuka nafasi ili Elijah aweze kujiunga na shule hiyo, akiwa amerekodi mazungumzo hayo ili kupata ithibati.
When I called you, I just went through my figures to the admissions office just to establish the Classes with the vacancies and how many vacancies. Yeah, that is when I realized that classes 4, 5, 6, those classes are completely packed. Those classes are completely packed kabisa.
Huenda kuwa Elijah Lemaiyan ni mwakilishi wa watoto wengi wanaobaguliwa kwa misingi ya kuwa na virusi vya HIV, ila Elijah si mtoto wa kawaida. Akiwa na jina tajika ulimwenguni, Elijah alikuwa mtoto wa pekee kutoka Kenya kuzungumza katika kongamano la Umoja wa Mataifa eneo la New York nchini Amerika, mkutano uliohudhuriwa na marais wengi, mada yake kuu ikiwa hii.
What really bothers me is stigma and discrimination.
Elijah alipendwa na wengi, hususan jinsi alivyoweka bayana hali yake ya HIV akiwa ameipata kupitia kwa mamake.
She disclosed to me my status when I was 6 years old, early enough to understand. I told her, "Mom, it's okay, and the Lord is with us."
Mwanangu wa kwanza Elijah nilimzaa, nilimuambukiza virusi vya ukimwi kwa njia ya kunyonyesha, na wakati huo hakukuwa na elimu halisi, elimu nzuri kuhusu jinsi ya kukinga mtoto kutokana na virusi vya ukimwi. Kwa hivyo nilimnyonyesha, nilikuwa sitaki maneno, hata sikuwa nataka kupimwa, nilikuwa mwoga, so katika ile hali nikamwambukiza virusi vile.
Katika mkutano huo huo akimtaja mamake kama kipenzi cha roho yake na mwandani wake,
This is my mother. She has been my mentor since I was born. She's the one whom I love so dearly.
aliweza kuzungumza pasi kuogopa, akiwataka watoto wote wanaoishi kama yeye kutobaguliwa au kutengwa kwa misingi ya kuwa na virusi vya HIV. Kinaya kikiwa hakujua miezi kadhaa baada ya kuhudhuria mkutano kama huu alichokuwa akihofia kilimkuta.